Baba Paroko, mpendwa Baba Makamu wa Mkuu wa Shirika la Augustinian, wapendwa masista, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, Mungu ni mwema kila wakati. Asante. Wazo letu la leo, pamoja na Yesu hakuna kushindwa. Naomba tuseme pamoja na Yesu hakuna kushindwa. Pamoja na Yesu hakuna kushindwa. Viumbe vilikuwa vinasema nani ana nguvu zaidi? Viumbe wakasema chuma kina nguvu zaidi. Wakasema chuma una nguvu zaidi. Chuma kisema hapana, moto, moto, moto unaniyeyusha, una nguvu zaidi. Sema kumbe moto una nguvu zaidi. Moto ukasema maji, nikimwagiwa maji nazimika. Sema kumbe maji una nguvu zaidi. Maji akasema jua lina nguvu zaidi. Natoka kama mvuke nikikutana na jua. Kumbe jua una nguvu zaidi. Jua likasema mawingu, nataka kutupa mishale yangu, miale yangu huku mawingu yananizuia. Sema kumbe mawingu una nguvu zaidi. Mawingu yakasema upepo una nguvu zaidi, unanipeperusha. Sema kumbe upepo una nguvu zaidi. Upepo ukasema milima, nataka kuvuka mlima lakini upepo nani, mlima unanizuia. Mlima una nguvu zaidi. Sasa kumbe mlima una nguvu zaidi. Mlima ukasema hapana, binadamu ananikwanga kwangua, anatoa mchanga wa kujengea na kokoto, huyu ana nguvu. Sema kumbe binadamu una nguvu zaidi. Binadamu anasema hapana, kifo kinanizengua. Kifo kina nguvu zaidi. Kasema kumbe kifo una nguvu zaidi. Kifo kikasema nilifikiri na nguvu zaidi nilipomchukua Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Esau na hao wote, lakini nikajaribu Ijumaa Kuu nikamchukua Yesu akafufuka siku ya Jumapili ya Pasaka. Huyu ndiye aliye na nguvu zaidi. Leo napomwongelea Yesu mchungaji mwema, naongelea aliye na nguvu zaidi. Ndio maana nimeanza kusema wayo wanasema maneno mwango ni watambo bunyata. Yaani fanya urafiki na mkubwa na mwenye nguvu na anamaliza matatizo ya kitoweo. Ubunyata, ubunyata. Huyu Yesu ambaye ni mchungaji, tumesikia katika Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji.